Mtazamaji wa Mashushi TV, dakika 90 zimeweza kutamatika ndani ya dimba la Azam Complex, ni kule Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ni mechi ya kuvutia, mechi aina yake, mechi ya kiburudani, mechi ya ushindani, lakini pia ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na Watanzania wengi, mashabiki wa timu zote mbili, kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia na mashabiki wa Mashujaa FC kuja kuona je, ni hali gani ambayo Mashujaa huwa wanakuwa nayo pale wanapokutana na timu kubwa, timu kongwe ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ikikumbuka kuwa Mashujaa FC walipata nafasi kupanda ligi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara wakitoka kucheza ligi daraja la kwanza ambao sasa hivi inaitwa NBC Championship League. Dakika 90 zimetamatika pale Azam Complex, ni Young Africans wakitangulia ama wakizidi kuweka gepu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa magoli hayo ambayo wameweza kuyapata magoli 2-1. Ni Mudathiru Yahaya dakika 85, dakika 45 za kipindi cha pili, lakini pia dakika 45 za kipindi cha kwanza kabla kwenda mapumziko, Maxi pia Nzengeli akaweza kufunga goli lake la kikatili. Ndivyo ambavyo ikatamatika mechi hiyo ambapo Young Africans wanaondoka na ushindi wa magoli 2-1. Na katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara sasa Azam FC, Simba Sports Club bado wana kazi, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana mara baada ya mechi hii kutamatika gap limezidi kuongezeka, ambapo Simba naye kesho na kibarua mbele ya Azam FC katika mechi ya Mzizima Dabi. Lakini pia goli kwa upande wa Mashujaa FC limeweza kufungwa mnamo dakika 65, dakika 45 za kipindi cha pili, mchezaji ambaye anaitwa Emmanuel Mtumbuka. Sasa huu hapa ni mchanganuo wa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ulivyo mara baada ya mechi kumalizika, Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Kileleni bado anaendelea, tunasema Young Africans ama wananchi wanaomba makoti kule juu kileleni, huko Mashujaa mambo ni mazito kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu Mashujaa amezidi kubaki pale pale nafasi ya 15 akiwa na michezo 14 akiwa na alama 9. Yeye Young Africans anaongoza kwa michezo 14, goal difference ni 27 huku akiwa na pointi 37. Azam FC akishika nafasi ya pili akiwa na michezo 13, goal difference ni magoli 25 huku akiwa na alama 31. Simba Sports Club nafasi ya tatu akiwa na michezo 12 akiwa na alama 29. KMC FC waokota maokoto ama kusanya maokoto kutoka Kinondoni wakijiita Kino Boys wakishika nafasi ya nne akiwa na alama 21 ambayo wamevuna katika michezo 14. Singida Fountain Gate wao na alama 20 ambayo wamezivuna katika michezo 14 wakishika nafasi ya tano. Coastal Union ya Mangosh kutoka kule Tanga wakijiita Coastal wao na alama 19 ambazo wamezivuna katika michezo 14. Dodoma Jiji wao wana alama 18 wakishika nafasi ya saba wakiwa wamevuna alama 10, wakiwa wamezivuna alama 18 katika michezo 14. Namungo FC wakishika nafasi ya nane wakiwa na alama 17 ambazo wamezivuna katika michezo 14. Tanzania Prison wakishika nafasi ya tisa wao wana alama 17 wamezivuna katika michezo 14 ambayo tayari wamekwisha kucheza. Geita Gold wakishika nafasi ya 10 wao wana alama 16 ambazo wamezivuna katika michezo 13 ambayo tayari wamekwisha kucheza. Lakini JKT Tanzania maafande hawa wameshika nafasi ya 11 wakiwa na michezo 16 ambayo wameivuna katika michezo 14 ambayo wameweza kuicheza tayari. Lakini pia Tabora United wao wameshika nafasi ya 12 wakiwa na alama 15 ambayo wameivuna katika michezo 14 ambayo wametoka kuicheza, ambapo wametoka kupokea kichapo cha magoli 4-0 mbele ya mnyama Simba Sports Club. Lakini nafasi ya 14, 13 imekamatwa na Kagera Sugar, yeye akiwa na michezo 14 akiwa ni sawia na alama 14 ambazo amezivuna katika michezo yote 14. Ihefu Sports Club yeye akishika nafasi ya 14, yeye akiwa na michezo 13 ambayo ameivuna akiwa na alama 13 ambayo ameivuna katika michezo 14. Huku kwa upande wa Mashujaa ambao leo wanasema matikiti yamedondoka, matikiti yamedondokea, wamesalia nafasi ya 15 pale pale wakiwa na alama 9 ambazo wamezivuna katika michezo 14 licha kusajili wachezaji wakubwa mbalimbali ambao wamekwisha kupita katika vilabu vyote vikubwa na vile vidogo vya hapa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini bado matikiti yamedondoka, matikiti yamedondokea. Lakini nafasi ya mwisho imekamatwa na Mtibwa Sugar, wana Super Nkurukumbi kutoka pale mkoani Morogoro, wameshika nafasi ya 16 wakiwa na alama 8 ambao wamezivuna katika michezo 14. Bado gap linaendelea. Je, vipi gap kesho litaongezeka Kwa ama itakuwa namna gani? Kwa sababu Simba na Azam FC wanakutana katika Mzizima Dabi, ni katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, jiji la Sato na Sangara, saa 10 kamili jioni. Kipuputee gozi la ng'ombe la kwenda kusukumwa pale katika uwanja wa CCM Kirumba. CCM Kirumba ni mechi kati ya wenyeji mnyama Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mnaitwa Official Moto Msanuaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok kwenye jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia usisite kutufollow kwenye peji zetu ama mitandao yetu ya rasmi ya kijamii, kwa maana kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja rahisi tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa wa ilal iqa. Huu ni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mambo yalivyo mara baada ya mechi kumalizika ndani ya dimba la Azam Complex. Wananchi wanaomba makoti kule juu kileleni, huku Mashujaa mambo ni mazito kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wameendelea kubaki pale pale nafasi ya 14 wakiwa na alama zao 9 wakiwa wamezivuna katika michezo 14. Wao wananchi wana alama 37 wakiwa wamezivuna pointi hizo katika michezo 14. Wabillahi taufik wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.